Naitwa John Gilbert Kabisi, ni afisa usajili wilaya Tabora Manispaa, Mamlaka ya Vitambulisho vya Taifa, na pia ni afisa usajili mkoa Mamlaka ya Vitambulisho vya Taifa. Kwa zoezi katika mkoa wetu wa Tabora linaendelea vizuri, na katika wilaya yangu ya Tabora Manispaa pia tunaendelea vizuri, na hadi kufikia leo tarehe 20 mwezi wa kwanza mwaka 2020 tumefanya usajili ambao kwa asilimia kubwa tumefikia zaidi ya asilimia 90 ya watu ambao tulikuwa tumewatarajia kuwasajili, na hata namba pia ambazo za utambulisho zilizotoka nazo zimetoka zaidi ya asilimia 90 kwa yale maombi ambayo yamepitishwa kwa ajili ya kupata kitambulisho cha taifa. Matarajio katika mkoa wa Tabora, katika wilaya zetu maafisa wanaendelea na shughuli kama kawaida na wamejitolea sawa sawa, na ndio maana katika mkoa wetu wilaya zote wameweza kufika zaidi ya asilimia hizo kwa sababu ya kufanya kazi kwa ushirikiano na taasisi mbalimbali ambazo zimeweza kutusaidia kuweza kufanikisha haya malengo. Watu wengi wanahofu kwamba wanafikiri usajili wa laini unaendana na mwisho wa usajili wa vitambulisho vya taifa. Hapana, ni kwamba sisi Mamlaka ya Vitambulisho vya Taifa tutaendelea na shughuli zetu kama kawaida za kusajili watu, kwa sababu kila siku watu wanafikisha miaka 18 na mtu akishafikisha miaka 18 anastahili kupata kitambulisho cha taifa. Kwa hiyo sisi tutaendelea na shughuli zetu za kawaida za kusajili watu na tuhakikishe kwamba wanapata hizo namba ili waweze kujisajili laini zao na kuzifanyia hizo namba za utambulisho katika matumizi mengine kama kupata passport ya kusafiria au kupata leseni ya udereva. Pamoja na hayo mafanikio ambayo tumeyapata katika mkoa wetu wa Tabora, zipo changamoto nyingi sana ambazo pia zipo zinazosababishwa na wananchi wenyewe. Kwa mfano, wananchi wengi sana wanakuja wakiwa wamesahau zile taarifa ambazo waliziandika hapo awali wakati wa zoezi. Kwa hiyo wakati wa kumtafuta yule mtu ili uweze kumpatia taarifa zake zimefikia wapi, inatuia vigumu, kwa sababu unakuta amesahau hapo awali aliandika majina gani au alitumia nini. Kwa hiyo hiyo ni moja ya changamoto ambayo tunakutana nayo, lakini tumekuwa tukiikabili kutokana na kuwapa muda wananchi, kuwaambia kwamba waende wakakae chini wafikirie na wakumbuke ni nini waliandika awali. Changamoto nyingine tunazokutana nazo ni kwamba katika taarifa za wananchi hawana ule mfumo wa kufuatilia taarifa zao. Unakuta mtu majina yametofautiana kati ya cheti cha kuzaliwa, kadi ya kupigia kura, tarehe, mwezi na mwaka nao vimetofautiana. Kwa taarifa unakuta mtu mmoja anakuwa na taarifa zenye mkanganyiko. Kwa maombi kama hayo wakati mwingine anatuia vigumu kuyapitisha hadi hapo mtu mwenyewe anapothibitisha zile taarifa. Hizo ni kati ya changamoto ambazo tunakutana nazo katika zoezi letu la usajili wa vitambulisho. Kwa hiyo ni watoe wasiwasi wananchi kwamba sisi tutaendelea na huduma zetu kama kawaida katika ofisi zetu, na hata sasa hivi tunavyoongea leo tarehe 20 bado wananchi wanaendelea kuhudumiwa pale katika ofisi zetu za Mamlaka ya Vitambulisho, si tu hapa Tabora mjini, bali ofisi zote za Mamlaka ya Vitambulisho vya Taifa katika mkoa huu wa Tabora. Kwa mkoa wa Tabora upo, lakini vyombo vyetu vya ulinzi na usalama vipo macho na tunaendelea. Kwa wale wote ambao wamebainika hivyo, wamekuwa wakiendelea kuhojiwa na uhamiaji mpaka pale ambapo wanajiridhisha kwamba huyu ni raia au sio raia. Kwa hiyo hata hapa Tabora pia ni changamoto. Kumbuka hapa Tabora ni katikati, kwa hiyo mtu anaweza kutoka Kigoma akakimbia Kigoma akaja huku, kwa sababu Kigoma anafahamika. Kwa hiyo anakimbia Kigoma anakuja huku, au mtu anakimbia Katavi anakimbia wapi. Hizo changamoto zipo, lakini vyombo vya ulinzi na usalama vinakabiliana navyo, na sana sana idara ya uhamiaji ambao wao kwa mujibu wa sheria ndio wanao uwezo wa kung'amua huyu ni raia au sio raia wa Tanzania. Mwitikio wa wananchi umekuwa mkubwa hasa pale baada ya serikali kutia msisitizo wa matumizi ya namba ya kitambulisho cha taifa au kitambulisho cha taifa katika matumizi tofauti tofauti. Kwanza kabisa ilikuwa wakati wa kupata leseni ya udereva kwamba ulihitajika namba ya kitambulisho cha taifa. Kwa wananchi wakaanza kupata ule umuhimu wa kitambulisho cha taifa, na baadhi waliambiwa kujiunga kwenye vikundi kina mama au vikundi vya wajasiriamali walikuwa wanahitajika kuvisajili. Kwa hiyo ili ujisajili lazima ulikuwa uwe na namba ya kitambulisho cha taifa. Kwa hiyo sasa hiyo ikaleta uelewa kwamba kumbe kitambulisho cha taifa kina umuhimu hivyo, na sasa serikali iweka msisitizo kwamba huwezi kusajili laini yako bila kuwa na namba ya utambulisho wa taifa ili uweze kukamilisha usajili kwa kuweka alama ya vidole. Kwa hizo ndo zimefanya mwamko wa watu uwe mkubwa, kwa sababu sasa wameona kumbe kitambulisho cha taifa kina manufaa mengi zaidi. Kuhusu lini vitatoka hilo siwezi kulifahamu zaidi, lakini cha muhimu ni mtu ahangaikie kupata namba. Akishapata namba basi kitambulisho kitakuja.